Mzee Sykes ambaye ni msanii mkongwe wa muziki na pia baba wa msanii wa muziki wa kizazi kipya ambaye anafanya poa sana katika game, Dully Sykes amefafanua sababu za yeye kuendeleza muonekano wake wa ujana licha ya kuwa na umri mkubwa tofauti na wazee ama wasanii wengine wanavyojiweka. Mzee Sykes amesema kuwa kutokana na nafasi yake kama msanii hajaona sababu ya kujibadilisha na kujiweka katika muonekano na mavazi sawa sawa na umri wake, na hapa anachonga kama ifuatavyo.
Mimi nimeanza music toka 1966 music, nimeanza kupiga music tu, kujifunza gitaa na nini, lakini jinsi ninavyojiweka mimi mpaka leo ni vile vile tangu zamani nilivyokuwa. Mimi suti kama suti naweza nikavaa, lakini ni mara moja moja sana. Lakini mimi napenda kuvaa casual kama hivi ma jeans, t-shirt, kama hivyo vijana wanavyovaa. Sijivaishi kama mzee sana. Mara moja moja tu naweza nikavaa suti, labda nikaenda msikitini nikavaa kanzu ya msikitini, lakini mambo mengine mimi ni kama mtu wa culture. Napenda culture sana, navaa ma rings, navaa ma chain kama kawaida zamani nilivyokuwa navaa, sijayaacha. Navaa mabuti kama kawaida mpaka leo, kwa sababu ni kitu ambacho mimi niko nacho na siwezi kukiacha. Ni kama vile mziki niko nao na siwezi kuuacha. Watoto wadogo dogo sasa hawa sio kunisumbua, lakini wanakuja na style ya kuniingia, sio mbaya, kwa sababu ni wanangu na nawapa mawaidha fulani hivyo, wanakuja kwa babu kupata mawaidha.
Umenitupa kapata wenye mali na nilijitahidi
Msanii maarufu wa muziki wa kizazi kipya Ali Kiba leo hii ameweza kuwekwa katika kiango cha ukurasa wa Facebook ya EATV kuchat pamoja na mashabiki wake ambao ni wapenzi wa ukurasa huu. Hii ni kupitia kipengele cha Kikangoni Live saa 6 mpaka saa 8 mchana, ambapo leo hii Ali Kiba naye kwa upande wake ameweza kushiriki zoezi hili kwa ukamilifu na kulifurahia. Kama kawaida, bofya www.facebook.com/eatv.tv ndio pale ambapo wapenda burudani wote tunakutana. Like ukurasa huu kama bado hujafanya hivyo, na kaa tayari kwa star mwingine mkali ambaye utaweza kuchat naye live kupitia Kikangoni Live. Njoo ukangwe live hapa EATV. Chezea kukangwa.
tena bado tulinda, vumilia, nafsi utaishinda.
Msanii wa muziki wa nchini Kenya Rufftone amepata shavu kutoka ubalozi wa Korea nchini humo, ambapo kuanzia sasa atakuwa ni balozi wa mahusiano mema wa nchi hiyo ndani ya Kenya. Sambamba na shavu hili kubwa, Rufftone pia amepatiwa cheti ambacho kinathibitisha nafasi yake hii ambayo inaongoza heshima na hatua katika maendeleo yake kama msanii na kama kioo cha jamii. Rufftone amedhihirisha furaha kubwa leo nako kupata nafasi hii na ametoa shukrani zake kwa Mungu pamoja na kila ambaye amekuwa akimsapoti katika kazi zake ambazo zimekuwa zikishuhudia mafanikio siku hadi siku. Congratulations Rufftone. Hey, peperusha bendera ya Kenya hiyo.
Fundi wa maneno nimejipanga kama namba, mi ndo mlima volcano najisifu wao miamba na walisha sumu taratibu wanailamba, lyrically I make them clear the room kama nime Hey yo, what's up? It's your boy Wakazi man. Napenda kuangalia E-Newz katika EATV. Holla 5.
Yani burudani ambayo unapata East Africa TV, it's me Dominic Nyalifa. Chezea. Kila mtu atasema chezea nini sasa eh? I'm back in the house. Okay, kuna washikaji hapa kwenye bajaji hapo wawili wanasemaje? Hi Dominic Nyalifa, ni mimi Salmin Kipacha pamoja na Ijumaa, tunawakilisha kutoka pande za barabara ya moto Handeni Tanga. Halafu zetu kwa Benedicto Kisoja, Dogo Chudu, Gawa Classic, Simoni Mokiwa pamoja na Queen Elizabeth Magula. Dominic Nyalifa unatisha kama vurugu za Mtwara. Nyi watu nyie bwana. Mbrother wengine anasema hi Dominic, kwa jina naitwa Ramadhan aka Rhymson Mafia, nipo na mdogo wangu Mdachi aka Prof Chifu, unatisha sana kaka. Hala 5 zende kwa washikaji kibao, anapatikana Handeni Tanga katika mtaa wa Chogo kwenye soko la kuku, akiwa Ochu K Kidege Muya pamoja na head boy wa mtaa Mzee Muya. Ni hayo tu, Dominic Nyalifa mnyama, EATV together tunawakilisha. Hapana cheze EATV. Brother wengine anasema ni aje kaka Nyalifa, mimi nasema niko poa, usio tokea Hot Central Zone ni mabala nyembo yombo vituka lumo. Hala 5 kwa David Mnegwa, Wilson Chigolo, Ahmed Chaurembo, Tegemea Junior, Elmi Kiss, Ndagire Mwona and Aristides Tairo. Thank you. Yombo mpo vituka na vituko. Mashabiki wangu hapa wa nguvu kabisa na tabasamu, umependeza jamani. Wanasema hi, naitwa Lea kutoka Lindi Town nikiwa na Benson na Stanley. Tunawasalimu Mr and Mrs Matindiko. Hala 5 EATV mko juu. Hey, Matindiko upo eh? Haya basi, all the best. Hala 5 yetu kama kawa. It's me Dominic na wazima Z every day mpaka mwaka uishe.
Unaangalia East Africa Television
In News with in Dominic Nyalifa aka James Baraka.
pamoja na Budi Dizo. Usimsahau Robi One Gereza Love. Usiogope mzazi, pamoja na nini Dominic Nyalifa.
E-Newz.